Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Naso TV, wakati haurudi nyuma. Nipo na Benny Blanco, ndio wengi wanapenda kumuita hivyo Benny Blanco, lakini mimi napenda kumuita Sheikh Abduli kwa sababu maeneo yetu tunayokutana yale katika misikiti mbalimbali pale Kigogo, lakini pia pale Kichangani pia tushakutana zaidi ya mara mbili. Benny, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari yako Sheikh?
Alhamdulillah.
Bwana, tumekutana tena lakini hatujawahi kuzungumza chochote kuhusiana na chochote, lakini kwa sababu hili limetukalia kooni na wewe huwa mara mwisho nilikuona pale katika msikiti ule wa Kichangani, tuzungumze pale kwa shekhe wetu Sheikh Walidi, tuzungumzie mchakato. Umezungumzwa sana huu mchakato, lakini hichi kilichofanyika jana na Baraza la Ulamaa kwa taarifa kutoka juu kwa mufti kule, kwa maana ya wakae watathmini na waunde tume kuhusiana na hawa viongozi wetu wapenzi kabisa walioenguliwa, ikibainika kwamba mambo kumbe hayakuwa vile ambavyo ilivyotegemewa, basi warudishwe katika sehemu zao. Hili wewe unalizungumziaje au umelipokeaje?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata fursa ya leo kuhojiwa hapa na kuzungumza, ni jambo la heri la kushukuru.
Ndio. Ndio.
Na pili, nikiwa mimi pia kama mwana jamii ya Kiislamu, kwa sababu tunasema tunaiaminisha dini yetu kusimama katika mambo ya kihaki.
Ndio. Twaib, twaib, twaib.
Kwa hiyo inaposimama haki ndio Uislamu ulipo.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kama ni haki imesimama, basi ili kukamilisha hii imani yetu ya Kiislamu kwenye hichi kilichofanyika, kinaenda kusimamia katika haki, kwa sababu ikamilishwe sasa katika ile imani yetu ya Kiislamu, kwa sababu kwanza tunaamini, kwanza ni wapongeze Waislamu wenzangu wote katika utulivu tuliokuwa nao.
Ndio, ndio. Kabisa kabisa. Ndio. Maana yake inataka ikamilishwe hiyo. Ndio, ndio. Kabisa kabisa. Ndio, ndio. Ndio, ndio, kabisa kabisa.
Ili jambo tumelipokea kwa mshtuko, lakini kuna utulivu ndani yake na kuna hekima ambazo zina, ingawa hizi hekima zilitaka zipotee katika haya maamuzi ambayo yaliyofanyika, kwa sababu tukisema tu kila anaoshtakiwa na kuhukumiwa moja kwa moja angehukumiwa wengi.
Ndani yake. Ndio, kabisa. Ndio. Ndio, kweli.
Ndio maana kuna mahakama za kusikiliza, ingawa kuna mtu kakamatwa na kitu, basi kuna mahakama pale, huko atahojiwa huyu, atahojiwa huyu, atahojiwa huyu, ukweli kupatikana ndio hukumu inapatikana.
Ndio kabisa kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa kabisa kweli.
Sasa kwenye hili tulichukua wengi, kwa sababu ilitokewa hukumu kwa watu wachache walioamua kuitoa hukumu, kwa sababu wao ndio wanajua vizuri inaweza ikawa, ndio maana wakatoa hukumu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hukumu mara nyingi haitokei hukumu pasipo kujua wala kupata ufahamu wa uhakika ili kusudi hukumu itolewe.
Kabisa kabisa. Kabisa. Twaib, twaib. Ndio.
Sasa tunaweza tukaamini kwamba basi lilitokea kwa sababu wana uhakika, ndio maana wakafanya maamuzi hayo walioyafanya.
Ndio. Ndio.
Lakini sisi wengine waumini ambao tuko maamumu, tuko tunasubira kutaka kujua zaidi, ndio maana mpaka leo hakijapoa na wala hakijazungumza, lakini hakijapoa kwa sababu tunaamini dini yetu ni dini ya haki.
Ndio. Hamjazungumza chochote Aha. Ndio, kijapoa. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tunaamini kwamba kama walipotoka basi wakae na hichi alichofanya mufti ndio Uislamu sasa tunachohitaji, kwa sababu huu ndio Uislamu wenyewe ambao hupo, kwa sababu pale kunaenda kupata uhakiki, sijui.
Ndio ule Uislamu wenyewe sasa. Ndio. Ndio.
Sasa kama ni kweli basi Mwenyezi Mungu ataonyesha shani yake, kama sio kweli Mwenyezi Mungu pia ataonyesha shani yake, kwa sababu Uislamu ni dini ya haki bwana, kweli.
Ndio. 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 Ndio kabisa.
Sasa tunaamini hichi kilichofanyika na mufti ndio maana kaekwa pale, maamuzi sahihi, na Mwenyezi Mungu aendelee kumpa umri zaidi na zaidi kutuongoza.
Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri zaidi wa kutuongoza. Lakini muda mfupi uliopita nimetoka kuzungumza na Mwijaku siku ya leo. Yeye alitoka kusema kuwa baada ya kuenguliwa tu shekhe, yeye alitaka BAKWATA aachane nao kabisa, alitaka asiwaamini tena. Wewe baada ya kupata ile nafasi sio kupata nafasi, baada ya kuenguliwa shekhe, wewe kitu gani kilikujia kichwani? Na wewe ulikuwa unasema kuwa siwaamini BAKWATA, sintoamini kwa hili, kwa maana ulipokea kwa hisia kali zaidi kwa aina hiyo?
Mimi nimekaa Kigogo pale na msikiti wangu mkubwa wa Ijumaa ulikuwa ni Kichangani.
Ndio.
Kabla ya shehe wangu Waridi kuwa imamu pale, kulikuwa kuna imamu mmoja ambaye nilikuwa nampendea, Mwenyezi Mungu amhifadhi sehemu yenye haki kwa uwezo wake Allah.
Ndio. Ndio.
Imamu wangu alikuwa anaitwa Sheikh Omar, nafikiri kwa mweupe hivi, mweupe, imamu mmoja kwa mweupe sana, kwa mama
Ndio. Ndio. Huyo ndo alomwachia mimbari nani?
Sheikh Waridi, marehemu huyo.
Sheikh Walidi, ndio. Ndio.
Nafikiri yule huyu alikuja kurisi pale, yote ni mashamba tunajivunia kwanza kuwa nao.
Ndio. Ndio.
Wallahi Mwenyezi Mungu kwa huyu shehe wetu Waridi, Mwenyezi Mungu ampe umri, awe na subira kama aliyotuonyesha, na nafikiri atamfungulia zaidi kwa sababu tuna imani naye sana.
Ndio. Unamjua zaidi Sheikh Walidi na umeswali pale Kichangani na ndio maeneo yako hasa, lakini Inatushangaza kuona kuwa si Dar es Salaam peke yake, ni Tanzania nzima imezizima baada ya hili sakata ambalo lilitokea mkoa wa Dar es Salaam na si shehe mmoja aliosimamishwa, lakini imekuwa ni Tanzania nzima. Walidi ni mtu wa aina gani? Wengine wanauliza Walidi ana nini mpaka kusema kuwa Tanzania nzima izizime kwa ajili ya mkoa wa Dar es Salaam, kuonekana kuwa kilichofanyika na Baraza la Ulama ni tofauti.
Inshallah. Unajua kitu chochote kizuri huwa hakijifichi, na kitu ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe amekibariki huwa anakipa njia nyingi sana ya kukitangaza, hata wewe ukikificha.
Taib, taib. Ndio. Kabisa kabisa. Kweli kweli kabisa.
Kwa hiyo shehe wetu Walidi ni mtu ambaye mbali alichaguliwa kimkoa, lakini nafsi yake ilikuwa ni wa Kitanzania zaidi.
Ndio.
Sijui umeelewa eh?
Ndio, ndio, ndio.
Yaani yule kaekwa pale kama mfano tu wa njia.
Ndio.
Lakini tunaamini shehe wetu ana safari kubwa sana kuwa kitu kikubwa katika ulimwengu.
Ana nafasi kubwa zaidi ya hii ya mkoa.
Kubwa sana. Na tukirudi katika haya maamuzi ambayo uliniuliza swali lako la kusema kwa nini walipofanya BAKWATA lile jambo la kumtengua, nilipata kitu gani?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sikupata na mshtuko kwa sababu niliamini hiyo nafasi ndio kwa shehe wetu alioteuliwa sasa hivi hatukatai, kwa sababu ni mwanachuo na ana elimu ya kutosha, hatukatai, na ana nafasi yake pia hatukatai.
Ndio. Ndio. Kaimu ndio. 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 Ndio.
Ila tunachokisema sisi kwamba kwa Sheikh Walidi kwamba ameteuliwa, na ndani ya kuteuliwa na BAKWATA, yule ameteuliwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe katika hilo ndo tunaliona sasa hivi.
Ndio. Kabisa kabisa. Na hilo ndio tunaliona sasa hivi. Kumbe huyu kachaguliwa na Mungu kwa ndio.
Kwa hiyo sikushtuka mimi kwa sababu nina imani kubwa katika imani aliyokuwa nayo ya ukweli aliyokuwa nao, kwa yule atetereki, yule shehe mmoja ambaye tumewekewa kwa maksudi, wallahi nakwambia yule atetereki.
Ndio. Ndio. Oh. Tumekuwa kwa makusudi maalum.
Kwa hiyo kitu ambacho kipo sikushtuka, kwa maana kwamba moyo wangu ungeshtuka sana ningejua kuna kitu, lakini nyuma yake bado kile kiti kipo.
Ndio. Ndio.
Hata kwamba kuna shehe wetu ambaye ameteuliwa, lakini akae kijua kwamba nyuma yake kuna Walidi.
Oh, nyuma yake kuna Walidi.
Amini kwamba
Chaguo la wengi na amechaguliwa na Allah mwenyewe.
Allah ndo amemteua.
Basi nikushukuru sana Ben Franco.
Yaani ukiona wingi wa watu sio wingi wa Waislamu, ni wingi wa wanadamu walioweka mwenye Mwenyezi Mungu ndo analia na Walidi, sio Waislamu.
Ndio. Ndio. Mungu na ndo tunachokiona sasa hivi.
Na ndio tunachokiona sasa hivi. Tumwachie mwenyewe.
Ni Sheikh Abduli, wengi wanapenda kumuita Ben Branco. Nani aliyekuwa anajua kuwa huyu ni moja ya wanafunzi wa Sheikh Walidi? Wote tulikuwa tujui, ni mimi na wewe ambaye unaendelea kututazama. Lakini pia ni moja ya watu ambao waliopitia katika mikono ya Sheikh wetu Sheikh Alhadi Walidi Omar Ibn Kawambwa, moja ya maamuma wake ambao yeye pia anaswali pale katika masjid ya Kichangani pale Magomeni Mikumi. Mimi naitwa Khairi Mpinga.